Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in ba'd. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, tunaendelea na darsa yetu hizi ambazo tunazifanya ili kumjibu bwana Kiwahabi, na jawabu hii ni jawabu ambayo kwamba itamfaa likulli man kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, mtu ambaye kwamba moyo wake ni mzima au mtu ambaye kwamba anasikiliza kwa kutaka kujua ili aongoke. Maana kuna wengine inakuwa ni kama vile anazungumza na mawe, hata umuoneshe aya ya Qur'ani hii hapa iko wazi kabisa, hata hadithi sahihi hii hapa iko kabisa, lakini hatima yake yeye, cha muhimu kwake yeye ni kufata inavyosema madhehebu yake. Kwa hivyo watu kama hao sio tunawafikishia tu, lakini ndio hali zao ziko hivyo. Ndugu Waislamu, maudhui yetu kama mtakavyofahamu, kwa bado tuko katika pointi ya kwanza ile ile ambayo kaitaja huyo bwana Kiwahabi, maudhui ya masahaba. Mimi nilikuwa simjui jina lake huyo bwana, wala sijui kwamba kama alivyosema mmoja kwamba kumbe hili ni tarumbeta. Tarumbeta watu siku hizi wanatumia kwa maana kwamba anasema kwa niaba ya mtu mwingine yani. Ala hali hilo si muhimu sana, muhimu kwa sisi ni maudhui. Tupo katika masala bado masala ya Uthman bin Affan, ambayo kwamba ni masala moja ambayo kwamba watu wanatia sana aibu maibadhi bila watu hao kujua hasa nini kimetokea huko nyuma, bila kujua vitabu vyao wenyewe vinasema nini, mambo mengi. Na kwa hivyo Sheikh Mwaipopo aliposimama akasema kwamba hawa ni watu wazuri wanafanya hichi na hichi, ndio akaibuka yule mmoja akasema kwamba wewe Mwaipopo husome vitabu vya itikadi. Sasa sijui bwana kusema itikadi gani na vitabu gani, kwa sababu katika vitabu vya Kiwahabi hakuna itikadi. Mawahabi hawafundishwi itikadi, kwa maana itikadi sahihi. Mawahabi wanatiwa kasumba. Kuna tofauti baina ya mtu kusomeshwa ili awe researcher na mtu ambaye kwamba anatiwa kasumba basi kufata kitu maalumu basi na kujali dalili ziko vipi. Hiyo ndo hali ya mawahabi alivyo. Na sijui huyu bwana alisema nayo kwa sababu gani? Kwa sababu vitabu vyao. Sasa wewe niambie mwenyewe kwamba ikiwa unamsema Mwaipopo kwamba hasomi itikadi, itikadi yenyewe ambayo kwamba imo katika vitabu vyako kwamba Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabebwa na malaika wanne, Mungu kajua kiti, na hiyo kaisema Salum Barehani pia kaisema, na audio yake mpaka leo tunayo. Mungu kaibwa jua kiti na malaika wanne anamchukua, utafikiri abebwa mzega mzega. Ndio Mwenyezi Mungu. Niende umefahamu akida kweli kweli, mmemfahamu Mwenyezi Mungu. Yaani hizi itikadi ambazo kwamba hata yule ambaye kwamba anatoka katika Ukristo hazikubali. Kuna mtu mmoja tunaye, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamuongoza akaja katika Ahlul Haqq wal Istiqama, katika ibadhi, ni mzungu, mimi nawasiliana naye, tunaye katika darasa watu wengine, jina lake ni Ibrahim Marekani. Huyu bwana alislimu kwa mwanzo hujui Uislamu, tafahamu chochote, akaanza kufuatilia fuatilia, akaenda katika itikadi za Kiwahabi, akasoma, akaona mbona hakuna tofauti na kule ninakotoka katika Ukristo. Akaona hata hapa bado, akaenda kwa hala kwingine, akachukua huku na huku, mpaka alipokuja kusoma akakuta website ya Kiibadhi ya mtoto mmoja mwanamke hapo Omani, anajiita Bint Ibadhi. Gonga tu katika YouTube utaipata Bint Ibadhi, itakuletea katika website hiyo. Akasoma akasema huu ndio Uislamu, hii ndio itikadi natural, yani kimaumbile. Sasa huko sana kwa sababu sio makusudi ya mhadhara wetu. Na wako wengi, si peke yake, wako wengi ambao kwamba baada ya kusoma vitabu vya Kiibadhi wamebadilisha msimamo. Tunawajua wengi, tunakuwa tunawajua, wako ambao kwamba wengine hatuwajui, lakini hawa ni wengi mno. Siku moja nilikuwa mbele ya Sheikh Khalili akasema kwamba kaambiwa na Sheikh wa Kiyemen, Sheikh wa Yemen, Baada ya kusoma kitabu chake Al-Haq Damir, yule Sheikh wa Yemen anasema kwamba maulama wa Yemen ninawajua mimi ambao wamekubaliana na kitabu hichi ni 80 nafikiri na 4 kama hivyo. Na yeye mwenyewe Sheikh Khalili akasema kwamba zimenifika barua ambazo kwamba ni nyingi zaidi kushinda karatasi za kitabu hiki ambao kwamba maulama wamekubaliana na kitabu hiki. Tatizo ni kwamba hawasemi, kila mtu anaogopa kuitwa Khawarij. Ndio mushkila wenyewe huo. Kwa hivyo tatizo hili linafanya watu siku zote katika kiza, siku zote katika kiza. Ndio huyu bwana akakaa katukana, yuko katika kiza, hajui huyu maskini ya Mungu. Kwa hivyo tunamuelewesha, hatumtukani wala hatumgombi, tunamuelewesha haki ilivyo. Kwa hivyo tuanze kwanza kwa kusema kwamba hawa bwana hawa wana kawaida ya kusema kwamba wao ni asalafu saleh au wanafuata asalafu saleh. Ama mawahabi wana kawaida ya kufuata kusema kwamba wao wanafuata asalafu saleh. Sasa asalafu saleh gani wanakusudia wao? Kwa sababu hakuna jambo la msingi ambalo kwamba asalafu saleh walikubaliana zaidi ya ile misingi ya Uislamu. Ukija huyo Uthman bin Affan kama nilivyokuelezeni, ndio chanzo wao kutafarukiana katika masala ya masahaba. Imeanza na Uthman bin Affan, ni masahaba wenyewe na tabiina. Ukiwauliza hawa, kwani asalafu saleh ni nani? Atakwambia masahaba na wanafunzi wao, na baadaye walikuja baadaye, ndio hao asalafu saleh. Je, walikubaliana hao juu ya Uthman bin Affan? Je, walikubaliana juu ya Ali bin Abi Talib? Je, walikubaliana juu ya Muawiya? Hawakukubaliana. Sasa ikiwa wao hawakukubaliana, kwa nini ni mbaya? Kwa maana kwamba ikiwa wewe kuna umechukua kauli ya huyu katika masahaba huyu, na mimi nimechukua kauli ya sahaba huyu, kwa hivyo wewe umechukua kutoka kwa salaf na mimi salaf, nimechukua salaf vile vile. Kwani wewe ndio unafuata sunna, mimi ni mtu wa bid'a? Kwa hivyo kinachofuatwa ni nini? Ni ushahidi. Wamakhtalaftum min shay'in fahukmuhu ila Allah, mtapotofautiana katika jambo basi lihukumuni kwa Mwenyezi Mungu, yani katika Qur'ani. Kwa hivyo hakuna kitu kama hicho salafu salih kama wanavyosema wao, Kwa sababu Uthman wenyewe ametofautiana kuhusu nini yake nyingi, mwenendo wake. Halafu ujiulizeni wewe kwamba tunakuja masala ya Uthman leo, tutazungumzia masala ya Uthman leo, na hasa ninachotaka kuzungumzia kwamba ni si kwamba hii ni kauli ya maibadhi, yani msimamo huo si msimamo wa maibadhi, huu ni msimamo wa masahaba wenyewe. Kwa hivyo ikiwa mtu anafuata salafu saleh kweli, basi msimamo ni wa kiibadhi. Walillahi alhamdu, maibadhi kama nilivyokuambieni, maibadhi hawajakurupuka hapo. Wao kila masala wanaistadi vizuri na kuangalia hoja na dalili, wala kwao si muhimu kwamba kasema mtu fulani na fulani. Kwao si muhimu. Muhimu kwao ni dalili. Sasa wengine wao wametiwa kasumba tangu enzi ya Muawiya na kufanya kuja baadaye, ni kasumba tu, si mambo ambayo kwamba ni ushahidi, kwa sababu kama nilivyokuambieni ni masahaba wenyewe ndio waliosimama dhidi ya Uthmani mpaka kufa kumuua, ni wao, si baadhi wala si hawa wanaoita Khawarij wala si nani, ni masahaba wenyewe, na ushahidi uko mwingi, na ndio leo tutaanza kuzungumzia masala hayo. Ama yale madai ya Muawiya bin Abi Sufyan alipodai kwamba yeye anataka damu ya Uthmani kulipa, ilikuwa ni katika njia zake alizo kutaka kufanya ubaghi wake yani. Wala usiogope kusema hilo, usimwogope isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muawiya ni baghi. Baghi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema kwamba Ammar kwamba taktuluka alfi albaghiya, wewe utauliwa na kikundi cha nani? Waasi. Na hii hadithi mutawatir, tumefahamiana eh? Na hapa yule alomuua mpaka ile kasema mpaka Albani kamnukuu hapa Sheikh, kwa sababu Sheikh Khalfan Tiwani kamnukuu Sheikh wenu Albani aliposema kwamba haiwezekani kusema kwamba alomuua Ammar bin Yasir kwamba ni mtu peponi. Haiwezekani, kwa sababu Mtume akasema kwamba ni mtu wa motoni. Alimuua Ammar bin Yasir mtu wa motoni, maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema. Nafahamiana, nitafika kutakusomeeni sasa hivi sijafika huko, lakini hadithi ipo kwamba qatil Ammar fi nar, alimuua Ammar ni atakuwa motoni. Je, alimuua nani? Alikuwa ibadhi?
Na Mtume akaambia, akasema kwamba haichi kikundi kipotovu cha waasi. Wao wanasema hawa ni waadilifu. Ni kwamba nyinyi wenyewe masala ya uadilifu bado ndio nakupeni tabu. Kwa hivyo ukitaka kuhukumu kesi hii bwana, ukitaka kuhukumu kwa usahihi, kwanza jikite katika masala ya uadilifu na uangalie Qur'ani imesema nini kuhusu uadilifu. Kwanza uwe mwadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti wala ajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Enyi mlioamini, simamieni nini? Simamieni ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, muwe mashahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tena mashahidi wa nini? Mashahidi wa uadilifu, muwe mashahidi wa uadilifu. Wala chuki za watu, watu wana chuki hawataka kusababisha nyinyi msifanye uadilifu. Hapana, uadilifu ni lazima. Kwa hivyo hapo ndo msingi ujue kwamba hukumu ni moja, hakuna hukumu mbili. Yani hukumu ni moja, aliteremsha Mwenyezi Mungu kwa watu wake wote ni hiyo hiyo. Uthman bin Affan akiwa kafanya jambo ambalo kwamba katika sharia ya Mwenyezi Mungu yutabarra'u minhu, inawapasa watu wajitenge naye katika sheria ya Mwenyezi Mungu, basi lazima wajitenge naye. Halikadhalika ikiwa ni Abubakar, akiwa ni Umar, akiwa ni Ali, akiwa mie, ukiwa weye, akiwa mtu mwingine yote. Haichagui sheria kwamba huyu awe katika baraa, huyu awe katika hakuna kama hicho. Lazima ni kosa ambalo isipokuwa hizi baraa, labda wenzetu ili somo kidogo linapata tabu. Ukitaka wenyewe wana farasi somo hili, njoo katika Ibadhi, na ukitaka mwenyewe katika Ibadhi, nenda katika vitabu vya al-Imam Abu Said al-Kudami. Huyo ndio mwanafarasi wa fani hii ya alwala albaraa. Kwa hivyo uadilifu, na Mwenyezi Mungu pia akasema wa idha qultum fa'dilu, mkisema basi fanyeni uadilifu, walau kana dha qurba, hata kama ni jamaa zenu, kuweni waadilifu. Ya ayuha alladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum au alwalidain wal aqrabin. Kuweni waadilifu, ushahidi wenu uwe wa uadilifu, hata ikiwa ni dhidi yenu wenyewe, ikiwa ni dhidi ya wazee wenu wawili, ikiwa ni dhidi ya jamaa zenu, lazima muadilifu. Na anaendelea Mwenyezi Mungu asema, wa idha hakamtum baina nasi fahkum bil adli, mkihukumu baina ya watu basi hukumuni kwa uadilifu. Sasa hivi ndivyo ambavyo kwamba Qur'ani inafundisha uadilifu. Lakini bwana, si Qur'ani tu bwana, si Qur'ani tu, na Mtume kalisisitiza hilo na masahaba wakafahamu hivyo. Mtume sallallahu siku moja alipoiba yule mtu, mwanamke alipoiba mtu mmoja, ikawa kuna watu watakafanya uombezi. Mtume akamwambia hapana bwana. Alienadi watu wasaka waita, akamwambia ayuha nnas innama dhalla fi riwayati innama halaka man qablakum annahum kanu idha saraqa fihim ash-sharif tarakuhu wa idha saraqa ad-dha'if fihim aqamu alayhi al-hadd. Wa Allah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'a Muhammadun yadaha. Mtume anaambia kwamba hapo zamani ilikuwa na watu kawaida zao, akiiba mtu ambaye kwamba ni mtukufu wanamwacha, akiiba mtu ambaye kwamba mnyonge wanataka kumkata mkono. Anaambia wae na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lau mwanangu mwenyewe huyu Fatima huyu, lau yeye angeiba au ataiba, basi namkata mkono. Hakuna katika Uislamu bwana kuangalia huyu na huyu, hukumu ni moja tu. Hukumu ni moja, kinachoangaliwa ni matendo basi. Hukumu ni moja kwa watu wote. Kwa hivyo hapo ndo pa kuanzia kwanza, hapo ndo pa kuanzia kwanza. Huwezi kuhukumu watu kwa hukumu mbili ukasema ah, labda huyu Uthman bin Affan bwana alikuwa khalifa mtume au Ali bin Abi Talib alikuwa. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kwamba huyu azini ende motoni, huyu azini asiende motoni, na wote hawakutubia. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kwamba huyu kwenye pombe apate adhabu, huyu akapata hasini. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo ndugu zetu, hilo limeshinda uadilifu. Uadilifu hawana, na hii mpaka hoje, mpaka leo ukiangalia masala ya uadilifu hawana wao.
Hajui uadilifu. Kwa hivyo huwezi kuhukumu watu kwa mwenyewe hukujua uadilifu. Ammar bin Yasir, kuna hadithi ambayo kwamba kaipokea Imam Bukhari. Hadithi hiyo inasema kwamba lamma sara Talha wa Zubair wa Aisha ila al-Basra ba'atha Ali Ammar ibn Yasir wa Hussein bin Ali faqadima alaina al-Kufa. Anasema kwamba baada ya kutoka Talha na Zubair na Bibi Aisha kuja zao Basra, ni kuja kumpiga vita Imamu Ali. Wanakuja kumpiga vita Imamu Ali. Imamu Ali ni imamu kachaguliwa na Waislamu, kwa hivyo ni imamu wa sheria, anayetoka katika uimamu wake anakuwa ni baghi, ni dhalim. Hatazamu tena pale kwamba ni Zubairi, hatazamu tena kama ni Talha, hatazamu tena kama ni Aisha. Hakuna kitu kwa Uislamu. Yaani mimi nikitoka dhidi yake niwe mbaya, hawa wakitoka hawa wazuri. Hakuna kitu cha Uislamu, hakuna. Kwa hivyo hukumu ni moja. Kwa hivyo isipokuwa sisi kwetu sisi tunasema kwamba Aisha alitubia. Aisha alitubia na bila shaka alirejea Madina, alirejeshwa na Alimamu Jabir bin Zaid aliingia kwake na akapokea kabisa toba yake kwamba katubia jambo hilo. Kwa hiyo mwenye kutubia, mlango wa toba uko wazi. Umefahamiana eh? Kwa hivyo anasema alipokuja pale Kufa, fasaida al-minbar fakana al-Hasan ibn Ali fawqa al-minbar fi a'lah wa qama Ammar asfala min al-Hasan. Wakaja pale wakapanda mimbar, ikawa yule Al-Hasan bin Ali yuko juu zaidi katika mimbar na Ammar yuko chini kidogo. Fajtama'na ilayhi, kwa hivyo tukakusanyika kwake yeye. Fasami'tu Ammaran yaqulu, nikamsikia Ammar anasema inna Aishata qad sarat ila al-Basra wa wallahi innaha la zawjatu nabii la zawjatu nabiyikum sallallahu alayhi wasallam fi dunya wal akhirah. Ammar anasema kwamba Bibi Aisha akatoka kwenda kumpiga vita Imam Ali, kaja Basra, na tunaapa kwamba yeye Bibi Aisha ni mke wa Mtume duniani, ni mke wa Mtume akhera. Na hakika walakin Allah tabaraka wa taala ibtalakum, Mwenyezi Mungu akupeni mtihani, lakini Mwenyezi Mungu akupeni mtihani liya'lama iyahu tuti'un am hiya, ili akujaribuni, atakutazameni Mwenyezi Mungu, mtamtii Mwenyezi Mungu, mtamtii Bibi Aisha. Hakutazama kama ni Aisha. Haya kauli, hawa ndio wale watu waliofahamu Uislamu bwana, ndio watu waliofahamu Uislamu. Sasa tuje katika huu ni kama mukaddima, tuje katika maudhui yetu ya leo. Uthman bin Affan kauli na nani? Na je, ni maibadhi peke yao ndio ambao kwamba wanamsema Uthman bin Affan? Kwanza hapa, kabla ya kuzungumzia hilo, ningependa kuzungumzia kitu kimoja. Maana yake katika ibadhi kuna kitu rule ambayo kwamba inatoa uhuru. Yaani si dini ya ibadhi, so dini yani katika ibadhi si itikadi kwamba mtu ajitenge na mtu mmoja, mtu fulani maalum. Yaani si dini kwamba watu lazima mkatae Uthman bin Affan, si dini ya kiibadhi. Si dini ya kiibadhi kwamba watu wamkatae Ali bin Abi Talib wala sahaba mwingine yoyote yule. Dini ya kiibadhi ni hivi, na kufahamisha, fahamu msingi wao uko hivi kwamba inapokufikia habari ya mtu kwa njia ambayo kwamba wewe umeiamini ni imethibiti kwako, sio kwa kufuata matamanio, kwamba imethibiti kwamba ni kweli, mtoaji habari ni mkweli, akakupa habari kwamba fulani kafanya kitu kadha kadha wa kadha, wala hakuna habari kwamba katubia katika mambo makubwa. Kwa hivyo hapo ni wajibu wako kujitenga yule mtu, kumweka katika baraa, ikiwa halokupa ni mashahidi ambao kwamba ni thiqati, umefahamiana, au umemuona mwenyewe kwa macho yako anafanya kitu kadha kadha wa kadha. Habari hile huenda ikamfikia mwibadhi mwingine yule vile kwa njia ambayo kwamba yeye hakuikubali, umefahamiana eh? Au njia kaikubali na nikaona kwamba huko majali, kuna majali, kuna uwanja wa kumpa udhuru huyu mtu upo. Kwa hivyo yeye kwake yeye asimweke katika baraa, akaendelea kuwa katika wala.
Hivyo ndivyo msingi wa ibadhi ulivyo. Kwa hivyo unaweza kukuta sahaba mmoja huyu kwake amemtabara na huyu kwake hakumtabara. Kwa information, hata wako maibadhi wengi ambao kwamba wanasema taraham na nani Uthman bin Affan na wanamkubali, wako wengi, si kwamba hamna, kwa mujibu wa habari aliyowafikia au kwa mujibu kwamba wameona kwamba iko majali ya kupewa udhuru. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo si kwamba mtu hawi ibadhi mpaka amseme Uthman bin Affan au mtu hawi ibadhi kwanza kusema hakuna hicho kusema, si hatujui sababu. Mimi tumekuwa mpaka tumekuwa wakubwa, tunajua Uthman bin Affan ni katika makhalifa wanne, kwa sababu katika ibadhi haya mambo si muhimu, ni kwamba nyie mnazua, nyie mnapalilia tu. Ibadhi kwao hawakuwepo muhimu wa saa mambo. Sisi tumekulia mpaka hata katika kitabu chetu cha hadithi tunasoma hadithi za Uthman bin Affan, tunasoma za Muawiya zimo, fahamiana eh? Kwa hivyo hatujui mambo, tumekuja kujua baadaye watu upinzani tukajua ndio, lakini haya mambo kwetu si muhimu kabisa. Si kwamba mtu hawa ibadhi mpaka amponde Uthmani, hawa ibadhi mpaka amponde Muali. Hakuna hicho kitu. Msingi ni kwamba ona huna haja kupekua kwamba lazima mpekue masahaba nani mzuri nani mwema nani Masahaba kwa jumla ni wema, kwa hivyo wote unaombea radhi wote. Atakayekubainikia kwa dalili na hoja kwamba huyu ni hakuwa mwema, una hoja za kudalili, huruhusiki tena kisheria yeye kumweka katika walaya. Umefahamiana eh? Hii ndio msingi wa kibadhi. Kwa hivyo, je, nani ambao kwamba amemsema Uthman? Ni wengi mno, masahaba, tabiina. Ukisoma katika kitabu cha Ibn Abd Rabbi Al-Aqd Al-Farid, si bahati mbaya sikukitayarisha, lakini hiyo kitu kipo, utakuta mule kwamba Ibn Mas'ud labda kama yuko katika masahaba alipita Uthmani na wamekaa kitako sehemu hivyo, wako wengi. Anasema kwamba wote walioko pale walimlani uhai wake huo. Na riwaya hii kama anavyosema yule Sheikh Sudi al-Maliki, anasema ni riwaya sahihi. Anasema wote walimlani isipokuwa mimi. Sasa waliokaa pale walikuwa nani wale? Walikuwa maibadhi zama za huyo nani? Wao walikuwa ni masahaba na au yeye alikuwa sahaba taban ni mmoja. Walikuwa pale kama hawakuwa masahaba walikuwa wanafunzi wa masahaba. Anasema wote walimlani isipokuwa mimi. Imo katika kitabu cha Ibn Abd Rabbi. Ukisoma kitabu cha Al-Adala Al-Ijtimaiya pia sikukiandaa, lakini hilo watu wenye kusoma najua, utakuta nini kasema Shaykh Islam Sayyid Qutb kuhusu Uthman bin Affan, na maneno yake mazuri sana, maneno yake mazuri kabisa kwamba yeye hakumtoa katika Uislamu, ni mtu mzuri alikuwa kafanya, lakini ukhalifa wake ulikuwa na matatizo katika miaka 6 ya mwisho, na ndio sababu ya kugombana na masahaba wenzake mpaka afikia kufa. Watu wakatunga uongo mwingi, sijui kauli sijui nani Ibn Saudani nani huyo anaitwa kuna Yahudi ndio yani hawa masahaba wapumbavu kiasi gani mpaka yani kuna Yahudi mmoja ndio awatie maneno mpaka masahaba wote wale waache hata kumlinda Uthmani, hata kwenda kwenda kuondoa wale waliozingira. Ama sahaba itakuwa unafanya na akili upumbavu yani. Yani sisi leo hakuna mtu mmoja atakayetoka kufanya kitu kama hicho. Sikwambia masahaba. Wanasema kwamba Ibn Saba. Kwanza hakuna riwaya Ibn Saba ile kwa sahihi hata moja. Huyu Ibn Saba ni shakhsiyatun wahmiyya la wujuda laha fi tarikh albatta. Hakuwepo kabisa mtu aitwa, ni watu kutunga tunga tu uongo wao. Hakuwepo kabisa. Sasa miongoni mwa masahaba ambao kwamba walikwenda kumzingira Uthman, leo nitataja kama mkiwahi, sitaki timu kubwa sana kwa sababu nitataja watatu au wawili watatu hata mmoja pengine, ili baadaye darasa zinazofuata niendelee kutaja masahaba tu. Na nakusisitizeni kwamba mimi nimepata faida sana kwa kitabu hiki hapa cha Sheikh Khalfan Tiwani, na nyinyi kitafuteni kitabu mkisome, anayetaka. Jina lake mnakiita Nihayatu Tadlis, kina faida kubwa. Ukirudi katika Usdul Ghaba cha Ibn al-Athir na pia katika Al-Isaba vile vile cha Ibn Hajar al-Asqalani, Angalia tarjama ya Abdurrahman bin Udais al-Balawi. Abdurrahman bin Udais al-Balawi ni nani huyu? Abdurrahman bin Udais huyu ni katika masahaba wale ambao Mwenyezi Mungu kawataja katika inna fatahna laka fathan mubina laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu kawaridhia Waislamu walipokuchagua wewe Muhammad, walipokubaliana na wewe kukufukutia wewe chini ya mti. Masahaba wale Mungu kawaridhia, mmoja ni huyu alikuwa Abdurrahman bin Udais al-Balawi. Anasema haya maneno haya Ibn al-Athir katika kitabu hicho. Abdurrahman bin Udais bin Amr bin Ubaid bin Kilab bin Jahman bin Ghanam bin Hamaim bin Dhahal bin Hani bin naam, kadha nisbatuhu nasabahu Ibn Manda wa Abu Nuaim huwa Balawi. Anasema lahu suhba, lahu suhba, huyu ni sahaba wa shahida bai'ata Ridwan, alikuwa miongoni mwa wale masahaba ambao kwamba wamekwenda kumchagua mtume chini ya mti. Wabaya fiha, naye pia alikuwa mtu ambaye kwamba amemchagua mtume ndani yake. Halafu anasema hivi, sikiza maneno yake, wakana amira aljaishi alqadimina min Misr lihasri Uthman bin Affan radiyallahu anhu lamma qataluhu. Haya, niambie wewe bwana wa Kiwahabi, unasikia maneno hayo? Anasema alikuwa ndiyo kiongozi wa jeshi huyu sahaba ambaye kwamba katika alimchagua mtume chini ya mti, na Mwenyezi Mungu akasema kwamba karidhia kitendo hicho. Anasema kana amira aljeish, alikuwa amiri wa jeshi alqadimina min Misri, kutoka Misri, lihasr Uthman, kwenda kumzingira Uthman bin Affan radiyallahu anhu, lamma qataluhu, wakati alipomuua. Haya, niambie, Khawarij huyo naye huyo ni katika Khawarij ibadhi huyo? Kwa hivyo msiseme jineno tu ya kufyatu fyatu mkasukuma tu mambo. Huyu si kama ni mmoja, nitakutajia wengi, nitakutajia kidogo kidogo, tunakwenda. Ninachotaka ufahamu kwamba uongo umekuwa mwingi katika historia yenu, na kuna watu wanapenda kudanganywa kwa sababu mambo mengine yako wazi. Mtu atakwenda kama kukwambia anamuona Muawiya kama ndio sijui mtu gani, yaani mabaya aliyofanya yako wazi. Kaua mpaka huyu kauliwa na jeshi la Muawiya huyu, wamefanya unyama wa wazi, ndio sababu ya kuanguka dola ya Kiislamu kuanzia Muawiya. Halafu mtu akawa ndio Muawiya nini sahaba? Kwani wewe kumwambia sahaba, usahaba ndio mtume pona kwa sababu sahaba matendo bwana. Mtume alikuwa anasisitiza mpaka anakwenda nyumba moja moja, familia moja moja, alipoteremka aya ile waandhir ashirataka al-aqrabin, anamwendea mtu mmoja mmoja, ya Safiya ammata Muhammadi, wewe Safia shangazi yake Muhammad, jiokoe nafsi yako kutokana na moto, mimi sikufai kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya Fatima binti Muhammad, mmoja mmoja, kabila moja moja. Hakuna bwana huko. Ingelikuwa nasaba inamfahamu mtu, ingemfahamu mtoto Nabii Nuh. Tusikae tukajidanganya yani. Tusikae tukajidanganya. Kwa hivyo huyu ni sahaba mkubwa mmoja na ndiye ambaye kwamba katika walikwenda kumzingira Uthmani mpaka akamuua. Mmoja huyo hisabu Abdurrahman bin Udais Balawi. Si maneno ya ibadhi hayo, ni maneno ambayo kwamba yamo katika vitabu vya Kisuni na haya wameyakubali wanavyuoni wa Kisuni. Ni fikra ambayo kwamba tabannau. Kitabu hichi ukianza cha Sheikh Alfani Siwani, napenda kidogo kusomeni kabla huyu ilikuwa ni kembe, lakini maana yake hatuzungumzii masala ya riwaya tu, tunazungumzia kama hunaka fikra tabannaha baadhi alqada wa ulama min almadhahib al-arba'a. Muhammad Abdul Wahhab huyu tusifia, maana yake ametuambia kama huyu ni imamu. Muhammad bin Abdul Wahhab huyu safah, mchinjaji wa watu walio watu wa Saudia, alileta bidaa za kila aina akazipalilia, halafu nyinyi mnasema kama alileta sunna. Huyu Sheikh Alfani kama nuko katika kitabu chake hapa Mukhtasar Sirati Rasuli. Halafu yule kijana wa Tanga mafuta mdogo akapinga kwamba haya maneno, akapeleka maka hizo hospitali, akaona haya akakimbia. Huyu akataja wote katika masomo amefanya, anasema kwamba ani sahaba, anasema hivi Na nukuu hapa, qala Muhammad bin Wahhab ani sahaba wa salih at-tabi'in alladhina tasaddaru maqtal al-khalifa al-thalith Uthman bin Affan, anasema hivi: thumma nasahahum fatamadaw fi ghayhim wa jahalatihim wa sharrihim. Uthman aliwapa nasaha, lakini wakaendelea na upotovu wao. Fanafahum Muawiya an Sham, yani kuna watu 10 wale, nitakusomeni baadaye wamo watu 10, wengine nasema 9, nitakusomeni baadaye. Akawataja watu wenyewe ni nani hao aliokuwa akataja. Fanafahu Muawiya an Sham, Muawiya akaondoa Sham, akawapiga patrician. Wakanu 10, wengine wanasema kwamba walikuwa ni 10, ndio kama wanasema hapa yeye, wengine wanasema Kumail bin Ziyad wal Ashtar an-Nakhai, Malik bin Yazid, mefahamiana wa Alqama bin Qais an-Nakhai wa Jundub bin Zuhair al-Amiri wa Urwa bin Ja'ad wa Amr bin, haya maneno yake mwenyewe anasema katika watu ambao kwamba nini hawa, anasema kwamba ni katika watu waliokuwa wameshiriki, walikuwa mbele katika kumuua Uthmani. Kawataja majina hawa. Sasa ukombe tuje kuangalia hawa mwenyewe, kawataja majina mwenyewe, hawa ni nani? Ndio swali. Manake si masala riwaya tu, masala kwamba fikra kaikubali kwamba hawa ndio waliomuua. Kawataja 1, 2, 3, 4 mpaka 10 kwa majina. Swali, je, hawa ni nani? Utajua kwa mbele, utazidi kufahamu. Sasa nataka nini haraka haraka tu. Hawa 10 ambao kataja huyu Muhammad Abdul Wahhab, hawa ni watu ambao kwamba kawanukuu katika tarikh ya Ibn Kathir. Ibn Kathir kawataja hawa watu 10 na akaanza kwa kuzungumzia kwanza, akazungumzia kwamba hawa walikuwa wakitaja kasoro na aibu za dola ya Uthman bin Affan ikifanywa na nini, lakini akasema wa inna ma yuriduna bihadha tanqis wal aib rajm wa rajm al ghaib. Wao bwana kwa hawana chochote hao. Ibn Kathir anasema hawa walikuwa katika kutaka kuponda ponda huku na kutia aibu huku, walikuwa hata ni kufyatua tu, yani anasema kufyatua tu. Alafu anasema wakanu yashtumuna Uthmana wa Sa'id ibn al-As, watu 10 hao walikuwa wakimtukana Uthman, si matusi ya nini matukana yani wanasema wanataja aibu zake, kasoro zake katika uongozi, wanamtaja kwa sifa mbaya, maana si kwamba kutukana kama vile kutukana mtu tusila nguoni. Wakanu 10, na walikuwa ni watu 10, waqila 9, wanasema 9. Wa huwa al-ashba, na hii kauli ya watu 9 ndio inaelekea zaidi, yani anasema yeye. Akawataja ya majina ndio hao, minhum Kumail bin Ziyad wa Ashtar bin Nakhai wa ismuhu, hao watu alitaja wote 10. Sasa tuangalie katika hawa, tuangalie wawili walikuwa ni nani? Kama kwambieni Sheikh Khalfani hapa kawaandika, na tuangalie kwanza mmoja alomtaja katika hao ni Thabit bin Qais an-Nakhai. Katika nini walikuwa wakimpiga vita Uthman bin Affan, walikuwa wakipingamana Uthman bin Affan. Na katika maandishi mengine nimekuta vile kanu yuharridhuna ala Uthman bin Affan, wanawahimiza watu yani kumuondoa na kumpiga vita na kumuondoa Uthman bin Affan. Je, alikuwa ni nani? Sheikh wetu anatajia hivi, kwanza yamo yote kama katika vitabu si kama hamna, alafu na reference ipo hapa, lakini anasema kwamba huwa sahabiyun shahida Uhudan, ni sahaba ambaye kwamba amekwenda katika vita vya Uhud pamoja Mtume katika vita vya Uhud. Wa abla yaumaidhin balaan hasana, na Mwenyezi Mungu siku hiyo akafanya mambo mazito makubwa yake alofanya ya kwa ajili ya maslahi ya Waislamu katika vita hivyo. Wa shahida al-mashahid baada Uhud, na baada hapo vita vingine pia vingi akaenda. Wastamalahu Ali ala al-Madain, Ali akamfanya kuwa ndo gavana wake wa mji wa Madain. Wa kana Muawiyatu, hayo yote katika vitabu lakini anayanukuu mimi nimeyasoma. Wa kana Muawiya yakrahu Thabit ibn Qais lima kana fi hurubihi ma Ali, ikawa Muawiya hampendi huyu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa katika vita vile yuko pamoja na Ali. Wa kana mimman sayyarahu Uthman, na katika watu ambao kwamba Uthman alikuwa ame deport, amekuwa deported by Uthman, amepigwa patrician. Lakini kumbe ni nani huyu? Kuna kugundua kwamba Kumbe bwana huyu ni katika masahaba. Ibn Abdul Barri amemtaja, anasema hivi, madhkurun fi sahaba, na kama tulivyoona ameshiriki katika Uhud, vita vya Uhud. Mfahamiana, madhkurun fi sahaba utaikuta hiyo katika kitabu cha Al-Isti'ab, utaikuta katika vitabu vya Ibn Hazm, na kumbukumbu yangu pia imo katika Al-Isaba cha Ibn Hajar, utahakikisha hilo. Huyu ni mwingine ambaye kwamba mnadanganywa mkaambiwa kwamba wale walikuwa makhawariji, walaumua Uthman walikuwa mafasiki, walikuwa makafiri, walikuwa wanafiki. Ni hawa watu wapigana vita vya Uhud, watu walioekana hadi Mtume chini ya mti ambao Mungu aridhia, ndio hawa. Ndio mkaambiwa bwana, sisi tunakwambia ibadhi bwana hawakurupuki. Ibadhi wanahukumu vitu kwa uadilifu. Katika ibadhi hakuna kukurupuka, katika ibadhi hakuna upendeleo. Kwa hivyo shekhe, wewe wa Kiwahabi, ukiwa unataka itikadi sahihi, unataka msimamo wa Mtume aliofundisha, njoo katika madhehebu hii. Na haya nakwambia si kwamba kuna daktari mmoja hapo Imarati ni Sunni, katika kitabu chake anakiita Amani ya Demokrasia, kama imesahau jina kitabu title yake, lakini ndio kama hivyo nacho hapa vile. Anasema huyo shekhe, huyo daktari anasema kwamba dola ya Mtume sallam, yani alivyokuwa akiendesha dola haikupata siku moja kuwakilishwa tena isipokuwa Omani. Ingawa ibara hii ilikuwa ina kasoro, alitakiwa aseme isipokuwa na maibadhi, maana pia imewakilishwa magharibi. Uadilifu tama kamili, maimamu walipotokea hapa, uadilifu, soma tarehe uangalie ilivyokuwa, si kitu cha mchezo yani. Uadilifu na dini na uchamungu na ilmu walivyokuwa wameshika, anavyomhukumu mwanawe ndivyo anavyohukumu na mwenzake, wanajitolea fi sabilillahi katika hali zote, na mambo mengi yametokea katika tarikhi yao, ukisoma wewe utastajabu. Hawa mahuthi hawa wa Yemen hawa walikuwa wakichukia sana Omani kwa sababu wakiona kwamba hawa ni maadui zetu kwa sababu ya vita vya Imam Ali kwa nyuma. Hata wakipelekewa nini kama majibizano mabaya mabaya tu, mabaya mabaya zamani hizo. Ikaja katokea vita kule kwa Yemen kule. Imamu katoa jeshi hapa akaenda kuwasaidia, akaenda kazunguka, walikuwa wazungu yani, walikuwa manasara, sijui walikuwa kutoka Ethiopia, sijui walikuwa Reno, sijui kama hivyo. Akaenda akazunguka akawapiga wote, alafu hawakusema kitu wao. Wakarudi ndio wakaona kumbe hawa ni Waislamu ambao kwamba wana imani na Waislamu wenzao. Kwa hivyo ndio hivyo, sisi bahati yetu ni hiyo katika dunia kutukanwa, lakini tuna insafu na wenzetu Waislamu wote. Na tuna si kwamba tuna insafu tu, tunakwenda na adilla, hatupendelei kilichothibiti, hatuna sisi kusema kwamba tunaogopa fulani na fulani. Kwa hivyo ukitaka taifa almansura ila an taquma saa hiya hadhihi, ni hili. Sikwambii mimi kwamba ni madhehebu yangu, nakwambia kwa hakika 100%. Nikwambia 100%, si kwamba nakwambia kwa kusoma tu, nakwambia kwa kusoma na istikhara, si kwa mtu mmoja wala wawili, wala si kwa peke yangu yani. Na anayependa hilo lifanye ataona mwenyewe. Kwa hivyo huyo ni mtu wa pili ambaye kama nimekusomea hapo, alikuwa Ibn Kathir na wenzake wanamuona wanataja kule kama ni makhawarij, halafu kumbe ni masahaba. Halafu Ibn Kathir katika aliwataja hapo vile vile ni Jundub bin Zuhair, katika wale waliokwenda walikuwa wakimtukana Ali wa Uthman bin Affan. Sheikh wetu hapa Sheikh Alfani amemfanya research huyu bwana, na maneno yake ni haya yote katika vitabu, na mimi kabla ya kusoma haya yote nimerejea. Anasema nuita bi annahu jahil haqid sabai natafajau bi anna sha'nahu dairun baina kaunihi sahabiyan wa baina kaunihi tabi'iyan salihan. Huyu ambaye kama amemtukana kina Ibn Kathir na wenzake wakasema kwamba vipi, wakasema huyu si mjinga, sijui huyu mfuasi wa Abdullah bin Saba, sijui ana chuki, sijui kitu gani. Kuja kupekua, kumbe kuna kauli mbili, la ama atakuwa huyu ni sahaba au katika matabii wema wacha Mungu mazuhadi. Halafu kanukuma na Ibn Abdul Barri. Ibn Abdul Barri anasema maneno haya, Wakhtulifa fi suhbati Jundub bin Zuhair, kuna khilafu kuhusu huyu bwana Jundub bin Zuhair, je, ni sahaba au si sahaba? Halafu pia ikasema vile vile katika kitabu hicho hicho cha Al-Isti'ab anasema kwamba anamtaja huyu, anasema kwamba min tabi'ina al-kibar wa ru'asaihim wa zuhadihim Jundub bin Zuhair, miongoni mwa tabiina wakubwa, wanafunzi wakubwa masahaba na viongozi wao na wacha Mungu wakubwa alikuwa ni Jundub bin Zuhair. Sasa huyo ndio ambaye kwamba bwana natuambia kwamba ni katika makhariji, na ndio ambao kwamba nyinyi mnaona maibadhi kwamba watu wabaya sana wanamsema Uthman bin Affan. Hawa je, wao wanasemaje? Na imamu wako ndio kama kwamba imamu wako Ibn wako Muhammad Abdul Wahhab kawataja hao kwamba ni miongoni waliomuua, nao ni masahaba. Upo eh? Kwa hivyo leo naomba niishie hapa. Nimekutajia masahaba watatu ambao kwamba walioshiriki katika kumzingira Uthman, walioshiriki katika tahrir, kuhimiza, yani instigating na mengineyo dhidi ya Uthman bin Affan. Uthmani watu hawakumpinga kwa sababu ni Uthmani, wala hawakumpinga kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu aliacha mwenendo unaotakiwa sahihi katika masala ya uendeshaji wa dola. Bas ndio hicho tu. Na masahaba yule hawakuwezi enza wao, sio kama zetu sisi bwana. Sahaba kwao jambo dogo kwao ni kubwa, sikwambii liwe kubwa. Yaani dhambi ndogo kwa wao ni kubwa, sikwambii iwe dhambi kubwa. Kwa hivyo tunaposema ukikuta ibadhi anazungumza Uthman bin Affan, basi jua yeye ni salafi, kwa maana kwamba ana indahu salaf fi hadhihi al-umma, ana watangulizi, tena watangulizi wema, masahaba wenyewe. Na mwenye akili hana haja ya kupekua sana na kufikiri sana, ni kujua tu wewe kwamba ni jambo nimesema hapa na nakwambia tena kwamba haiwezekani iwe Uthman bin Affan awe hakufanya makosa mwisho wake, halafu iwe masahaba wamwachie tu, waache watu watoke huko au bash wamekusanya kushanyana huko wahuni wahuni mitaani waende wakamuue tena watu wenyewe ambao riwaya sijui 4,000 elfu ngapi watu ya. Yaani masahaba mtume kaondoka kaacha masahaba 100,000 na kitu, sema walikuwa washakufa wengine. Kipindi kile 40,000 hawafiki, walibakishwa na wanafunzi wao wengi ambao kama wakiwatii chungu zima ukichanganya wote hao na Waislamu wote wa bara hii, bara Arabu yote hii, yani kutoka mote, kutoka Yemen, kutoka Syria, kutoka wapi, kutoka wapi. Na mwana mwingine huyo nani, Muawiya alikuwa Syria. Muawiya akijifanya damu ya Uthmani, lakini baada ya kupata utawala, kuna riwaya nimeinukuu katika kitabu changu cha Khawarij al-Khawarij baina al-haqaiq wal asatir. Kuna riwaya Uthman alipokwenda, Muawiya akaenda kufanya hija, akapita Madina, akasikia binti ya Uthman analia, amlia baba yake. Muawiya akamwendea akamwambia, bwana we, oha, nyamaza, watu washakuwa kimya sasa hivi wanatufuata sisi, tunataka nini wewe? Unataka haribu mambo tena, unataka kufua mambo alokufa. Kwa hivyo si kwamba kile damu ya Uthman akitaka mwenyewe kutawala, akitaka kutawala dunia na ameshapata na ameshakwenda ameshawacha hapa hapa, Mungu wake ndiye atakayemhukumu huko waliyofanya. Kwa hivyo nitazidi kutajieni masahaba ambao kwamba wameshiriki katika kumzingira na kumuua Uthman. Ibada anaposema sisi ndio kwambieni sisi tunyamazeni ya mambo, haya mambo tunyamazeni, kwa sababu hayana faida. Lakini mkisema kwa kutaka kuwalaumu watu, kuwatupia wao mzigo, mkafanya wao ndio wabaya, watu watajitetea, na wakijitetea mtakuja kusikia mambo ambayo kwamba hamyapendi, ambayo mnakuwa hamyajui wala hayana umuhimu. Umuhimu wako wewe zaidi ni dini yako wewe mwenyewe, kumwabudu Mungu wako ndio muhimu kwako. Hapo sijui Lakini sasa hao wenzetu hao katika Wahabi wao hawaridhiki, dini yote ni kuponda watu. Yaani yeye husikii muhadhara isipokuwa hapo ni mtu hajafanya la maana yeye. Hapo ndio madhehebu hii, hapo ndio hii, hapo ndio hii, ndio kafanya la maana hapo. Kaponda mtu huyu, mtu huyu, basi ndio dini yote iko hapo. Kwani hizi ibada zote ziwekwa? Kwani hamkae mkazihimiza, mkasomesha watu ilmu, mkafanya ndio muhimu yani tuko kufanyeni. Mnakwenda ku nini? Itharatul fitna. Basi ndio dini yote imekuwa hapa. Kwa hivyo kama kwamba mwenye akili hana haja hata haya yote niliyotaja hapa, hana haja nayo, kwa sababu anajua kwamba haiwezekani kwa masahaba wote Uthman azingire kwa muda wa siku 40 alafu wasende kuondoa ile siege. Hata siku moja haiwezekani. Lazima kuwe kuna kitu kwamba wao wenyewe ndio walioshiriki ile jambo, ndio waliofanya ile jambo. Na ushahidi kama unakwambia ni unakuonesha wazi kwamba sahaba anatajwa mmoja mmoja, fulani na fulani na fulani na fulani. Tutakwenda mpaka katika Ammar bin Yasir katika alioshiriki, maneno aliyosema Bi Aisha kumwambia Uthmani, yote tutakuja kuyasoma. Leo naomba niishie haya hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.
Naam Sheikh, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, na tunatoa shukurani sana kwa darsa hii, darsa mashallah, darsa nzuri kabisa, na kwa kweli sioni masuala yoyote hapa yaloletwa mpaka sasa hivi. Kuna ndugu yetu hapa anaitwa Musa Daudi amealika kwa kusema ibadhi ni watulivu na wapole, wanaongea kwa dalili. Ndio zaidi ambayo nimeliona hapa. Hakuna swali lolote lile. Kwa maana hiyo, kama utakualika kwa aliyozungumza hapa, basi ni vizuri. Kama hakuna, nafikiri tumalize jalsa yetu hii. Wabillahi tawfiq.
Inshallah tunamalizia hapo na tutaendelea inshallah baada ya siku mbili tatu tena, kwa sababu tunapata nafasi kusikiliza. Ikifika siku nyingine tutatangaza kuendelea na isipokuwa narudia tena, nawahimiza watu sana, nawahimiza wasomaji, kiangalieni hichi kitabu. Kitabu mnakiona hichi kitabu, kiangalieni, kitafuteni, kisomeni. Kitabu hichi cha shekhe wetu, kijana wetu mdogo, mdogo wangu kwa umri, basi kanizidi kwa elimu tu, Sheikh Khalfan bin Suleiman Tiwani. Hichi kitabu kitafuteni mkisome, ni bahthi nzuri mpaka Samahat Sheikh Khalil kaisifu hii. Kwa hivyo tafuteni hichi kitabu, kitakupeni faida sana katika mlango huu. Asanteni.
Naam, kitabu ni kizuri sana hichi, hata mimi nimekisoma chote, Nihayatu Tadlisi, na kinapatikana hata katika sigha PDF kinaweza kupatikana.
Naam.
Kwa maana yule ambaye anataka kukipata kwa njia ya PDF, inshallah anaweza kuwasiliana na tukampatia nuskha ya PDF ya kitabu hichi. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam Sheikh, shanikimbia.